Uhali gani mdau wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kocha wa klabu ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ameweka wazi wachezaji ambao watakuwa wakianza zaidi kwenye first 11 kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Kocha Mohamed Nabi amesema kwamba wachezaji ambao wanakwenda kupata nafasi huko kwenye mashindano hayo ni wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza upande wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Nabi ameweka wazi first 11 yake ya Kombe la Mapinduzi. Zaidi kitakuwa kikosi namna hii: Abu Twalibu Msheri, golikipa ambaye ni usajili mpya huu ndani ya Yanga, walimsajili akitokea klabu ya Mtibwa Sugar, hivyo amecheza mchezo mmoja pekee. Hivyo bado kocha Nabi ataendelea kumtumia kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili aweze kumtazama zaidi ni golikipa wa aina gani. Abu Twalibu Msheri anapata nafasi kwenye kikosi cha Yanga upande wa ligi, lakini pia Kombe la Mapinduzi atarejeshwa tena ili kuonyesha kile alichonacho. Lakini pia beki wa pembeni kulia atakuwa akitumika bwana mdogo Paul Godfrey. Licha ya kuonekana kwamba huenda angetolewa kwa mkopo, lakini bado kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumtazama. Ni kijana mdogo, ni kijana ambaye huenda akaendelea kuonyesha ubora wake kwamba bado anaihitaji Yanga au Yanga wamuhitaji zaidi. Lakini pia beki wa pembeni kushoto Yasini Mustafa. Kocha Nabi amepanga kumtumia Yasini Mustafa kutokana na kuridhishwa na vile ambavyo amekuwa akicheza. Tunafahamu pia mchezo wa Dodoma Jiji aliweza kutoa assist, hivyo kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ambayo Yanga wataanza tarehe 5 saa 2:15, bado kocha mwenyewe kocha Nabi amepanga kuendelea kumtumia. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi amepanga kumtumia Abdalla Shaibu Ninja. Licha ya Polisi Tanzania kumtazama Abdalla Shaibu Ninja kwamba ni chaguo lao kwa kutaka kumsajili, hivyo Nabi anampa nafasi ya mwisho kumtazama. Kama hatoonyesha kile ambacho anakihitaji, hivyo tunaweza tukaona Abdalla Shaibu akapelekwa ndani ya Polisi Tanzania. Lakini pia Dickson Job bado ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kwenye mashindano haya ya Kombe la Mapinduzi. Bado upande wa Nabi kuna vitu vingi sana ambavyo anavihitaji kwa Dickson Job ili awe navyo, hivyo pia huenda tukaendelea kumuona kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwa upande wa Nabi ameweka wazi first 11 yake itakuwa namna hiyo, lakini pia amepanga kumtumia kiungo wa katikati mmoja pekee ambaye ni Zawadi Mauya. Zawadi Mauya tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake jinsi ambavyo anacheza. Hivyo kwenye eneo la kiungo atakuwa akicheza peke yake, yani kiungo mkabaji, lakini pia atakuwa akiwachezesha viungo wawili wachezeshaji. Atakuwepo Deus Kaseke. Tunafahamu pia Deus Kaseke nafasi ya mara kwa mara sasa hivi imekuwa haipo kwenye upande wa ligi, hivyo bado kwa upande wa kocha Nabi anaendelea kumtazama Kaseke kwenye eneo hilo, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Faridi Maliki Musa, yani viungo wawili wa juu ambao watakuwa wakicheza. Lakini pia Yanga bado ina wachezaji wengi sana. Kwa upande wa Nabi, winga wa kulia amepanga kwenda kumtumia moja kwa moja winga mwenye kasi Dennis Nkane. Dennis Nkane tunafahamu usajili mpya huu ndani ya biashara. Hivyo kwa upande wa Yanga wanamtumia upande wa wing ili kwa upande wa Nabi pia aweze kumtazama mchezaji huyo atamtumia kwa namna gani, kwa sababu jinsi ambavyo atakuwa anamtazama Kombe la Mapinduzi, basi kwenye upande wa ligi ndicho kitu pekee ambacho atakuwa akihitaji zaidi kumtumia vizuri. Lakini pia Dickson Ambundo anarejeshwa sasa baada ya kupata na majeraha, sasa anarejea kwenye Kikosi cha kwanza cha Yanga. Hivyo kwenye upande wa Kombe la Mapinduzi itakuwa ni nafasi yake kuweza kumthibitishia Mohamed Nabi kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini pia mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni Heritier Makambo. Tunafahamu pia Heritier Makambo ni mshambuliaji mwenye ubora, ni mshambuliaji ambaye bado kuna vitu haswa ambavyo anaonekana anavyo licha ya kikosi cha Yanga kushindwa kumtumia vizuri mpaka sasa hivi. Bado kwa upande wa Mohamed Nabi anaamini kwamba Makambo huenda anavyo, hivyo anarejeshwa kwenye kikosi. Ya maana kwamba kikosi kitakuwa namna hiyo. Kwa upande wako pia unadhani kwa first 11 hiyo Yanga watatoboa mashindano ya Kombe la Mapinduzi au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.